Yaani mtu unapozaliwa ndio unatoka ukiwa uko tupu kabisa, uko tupu kabisa, unakuwa huna akili. Yaani pale wewe ni mpumbavu, yaani mtoto mdogo ndio mpumbavu. Lakini sasa kiimani tunarudishwa nyuma, tunaambiwa mtoto mdogo ndio mtu sasa yuko sahihi. Yaani kiimani tunaambiwa mtoto mdogo ndio yuko sahihi, afu ukiwa mtu mzima ukishakuwa na miaka 18 ndio umeingia kwenye ushetani, wewe sio malaika tena. Lakini kiukweli itakuwa tufundishwe kwamba mtoto mdogo ndio shetani na mtu mzima ndio malaika. Kwa hiyo mtu mzima mwenye akili kama za mtu mzima, huyu ni malaika, na mtoto mdogo anakuwa tu kwenye sehemu ya kutokuwa malaika, ya kuwa shetani, kwa sababu anatoka akiwa hana chochote, hajui chochote. Na kama hujui, basi wewe upo kwenye upande wa upumbavu. Na maana yangu hapa ninamaanisha kwamba dhambi ni upumbavu. Na kama dhambi ni upumbavu, basi mtu yoyote anafanya upumbavu, huyo ndo anafanya dhambi. Yaani dhambi kubwa hapa ni kufanya jambo lolote la kipuuzi, la kipumbavu, ndo unatenda dhambi. Dhambi sio hizi ambazo tunazijua sisi, hizi zilizoandikwa, hizi sijui nini nini. Japokuwa nazo zenyewe ziko ndani ya upumbavu. Lakini jambo lolote ambalo unajua kabisa hili jambo sio. Ukilifanya hilo jambo la kipumbavu, wewe ndio umefanya dhambi. Na inakugharimu wewe mwenyewe. Yaani dhambi ni upumbavu kwa sababu upumbavu ukifanya unakugharimu wewe mwenyewe. Upumbavu haugharimu mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kama unafanya upumbavu, wewe jua unafanya dhambi automatic. Sasa itaanza kutafuna wewe mwenyewe. Hizi ambazo ni dhambi ambazo zinatusubiri mbinguni, hizi pia ni upumbavu. Yaani kusema kwamba ole wako mbinguni ni upumbavu. Inatakiwa mtu aambiwe kwamba unachokifanya leo kina madhara leo au kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo umefanya upumbavu, inatosha kuwa kuigeuza upumbavu ukawa ndo dhambi. Kwa hiyo tungekuwa tuna dhambi zaidi ya 1000, sio dhambi 10 tu hizi zimeandikwa kwenye amri 10 hapa. Zingekuwa ni upumbavu ni dhambi zaidi ya 1000. Kwa hiyo mtoto mdogo anapokuwa mte anahitaji kufundishwa. Sasa kinachoingizwa kwake kinaingizwa ndo elimu, ndo kinaingizwa akili, ndo inamtoa upumbavu. Kwa hiyo mtu akikaa mahali hajapata elimu yoyote anakuwa tu hajui chochote huku duniani, lakini anapokutana na kitu kinaitwa elimu anaanza kufahamu, anapata elimu, anaenda vizuri.